Msimamo na mtazamo wetu kuhusiana na Corona au chanjo. Mtazamo na msimamo wetu kuhusiana na Corona au chanjo. Title ya leo inasema kama chanjo hii ndiyo 666, kila utakayechanjwa hakuna nafasi ya kutubu milele. Na ndio maana kulikuwa na haja kila uliyeokoka. Niwaambie, mtazamo huu tutauweka kwa namna nyepesi ya kueleweka na watu wote. Hatutakuwa tunauweka kwa mtazamo wa tulipofikia sisi. Kwa hiyo nitashuka chini sana, nitatumia maneno kama hata katika vitu ambavyo pengine vingine tuna uhakika navyo. Haleluya. Ni mitazamo ambayo nina hakika hata kama ni serikali itataka ichukue hatua, itachukua hatua kibabe tu, haitachukua hatua kwa sababu kuna kosa tulilolifanya kwa kuweka msimamo huu hadharani kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kazi ya baba ni kulinda watoto. Kazi ya baba ni kulinda watoto. Kazi ya baba ndiye atakayelaumiwa watoto wakiangamia. Kwa hiyo kanisani na wanaotufuatilia kwenye mitandao wanatufuatilia wanaoamini tunaweza tukawasaidia, wanaojua sisi ni wazazi wao. Bwana Yesu sana. Kwa lazima tuweke mtazamo sahihi, tusiweke tu kama wenzetu fulani wanaosema wewe mwenyewe utajua kama ni baya au sio baya. Wewe mwenyewe utachagua. Kazi ya kiongozi nini? Kiongozi ni kutangulia kuyaona mambo na hatimaye kutoa mtazamo wa wazi kuhusiana na hatari ama uzuri wa jambo. Najua ndio maana ni heri uwe vuguvugu, uwe baridi au uwe moto. Ni vema uonyeshe msimamo wa wazi, wewe uko upande gani? Haleluya. Kwa hiyo title ya leo inasema kama chanjo hii ndiyo 666, kila utakayechanjwa hakuna nafasi tena ya kutubu, ndio imetoka. Yaani hata ukisema sikujua, nitakwambia sababu kwa nini hautatubu tena. Hata ukisema kwa nini hamkusema mapema, sikujua, ukichanjwa hakuna nafasi tena ya kuja kutubu. Utajiunga kwenye makanisa ya Kipentekoste, ila hakuna nafasi tena ya kuja kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya. Na ni vema ifahamike kwamba tuna sababu zote za kuwa na mashaka na hii chanjo na kuto kuihusisha na science, kwa sababu hakuna science ya kibabe. Science ndio, yani kinaitwa science kwa sababu ya urahisishaji wa mambo. Inaitwa science kwa urahisishaji wa mambo, kuleta mambo rahisi kuliko utaratibu uliokuwepo. Na hakuna mwanadamu asiyependa urahisi. Ingalikuwa science isingekuwa na ubabe nyuma yake. Isingekuwa usipochanjwa hautasafiri, usipochanjwa hakuna ajira, usipochanjwa hata kama ndani ya nchi yetu bado haijafika, lakini tayari kwa mfano Oman mwisho mwezi huu kufikia tarehe 1 tarehe 2 hakuna kutoka nje ya nchi mpaka umechanjwa. Ni karibu asilimia 99 ya watu wamechanjwa. Amen.
Hiyo asilimia 1 ndio iliyomsababisha sasa Happy ametafuta njia, kaongea uongo unaookoa. Kaongea uongo kwa mama yangu amepata ajali, kuna dharura, naomba niende. Kwa sababu mkataba waliokuwa nao ulikuwa ni mkataba wa kwamba kama utauvunja kuna faini unayotakiwa ulipe, na hangekuwa nayo. Hangekuwa nayo. Kwa hiyo ameona afadhali uongo kuliko chanjo kama ni 666. Kwa sababu uongo tunatubu, chanjo kama ni 666 haitubiki. Haitubiki. Haleluya. Haleluya. Wavuna mashaka kwa Mariamu aliyetaka akamilishe kwanza hesabu. Sababu kipindi kile alipomfukuza kwa mara ya kwanza ilikuwa ni nafasi ya kuponya maisha yake. Akaingia mkataba mwingine wenye masharti magumu zaidi, wametafuta na visa kwa njia za kulipa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo amejikuta kama ataterminate ule mkataba atatakiwa alipe pesa nyingi sana ambazo anaweza asiwe nazo. Na amesema yeye atapambana. Sema vyovyote utakaopambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama chanjo ni 666, kila utakayechanjwa hautakuja utubu milele kwa machozi yoyote, kwa toba yoyote, kwa sadaka yoyote. Amen. Na hatutaona aibu kuizungumzia chanjo ilivyokuja kwa staili ambazo ndivyo 666 ilivyotakiwa kuja. Tutaihusisha sana ni 666 ilivyotakiwa kuja, kwa sababu na yenyewe imekuja kwa sura hiyo. Imekuja kwa sura hiyo. Na maandiko yanasema hapa ndipo penye hekima. Wenye akili waweza kuijua ina. Kuna mtu mmoja anaitwa Mpemba. Alisema ajitokeze mchungaji mmoja au mhubiri mmoja atakayenionyesha andiko linaloonyesha chanjo vina uhusiano na 666. Nilipomwonyesha ile clip nisinge download ya kwake yeye kafuta. Ya kwake yeye nisinge download na kuiweka kule mbele. Kwa sababu nipo download pale hamna jinsi, mpaka waambie Google, Google ndo wafute na clip yangu. Hawawezi wakafuta kile cha mbele peke yake. Amen. Baada ya kumsomea lile andiko aliona kwa hapa. Kwa hapa. Hapa nitatakiwa kweli nitoe dola 10,000. Lakini pia kampeni yake iliharibiwa sana. Kwa sababu alikuwa na kusudi baya sana kwa lile tangazo. Baya sana. Na alijua hakuna mhubiri atakayejibu. Aidha wahubiri kama kawaida yao watapuuzia tu kwamba huyo kwani andiko hajaliona. Au wahubiri watasema hai, ili swali alilouliza kweli hakuna andiko. Baada ya mimi kujibu, kwa sababu nilimjibu kwanza kwenye klipu yake, nikatoa comment. Nikasema Ufunuo 13 kulingana na maandiko 1 2 3 ni wazi. Na hivyo comment kule nikadownload ile clip yake. Nikaiweka mbele na kuja kuangalia clip yake na kuta kafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Acha kuihusisha 666 na korona na chanjo kwa sababu ya nguvu inayotumika kuihalalisha chanjo. Sayansi haiko hivyo. Sayansi ni kitu ambacho watu wanakiendea kwa sababu kinarahisisha mambo kuliko utaratibu waliokuwa nao. Jambo la pili, sayansi ni kitu kinachowekewa dhamana na aliyekitengeneza, warranty. Sayansi ndio maana ndege ukiinunua ina warranty wa kwamba ikiharibika, ikipata madhara, ikitokea hivi, lazima tutalipa, tutagharamia. Vitu vyote ambavyo ni vya juu sana, ni vya juu sana, vina gharimu aidha maisha ya watu ama mali za watu, vina garantii. Anayekitengeneza ndiye anayetoa warranty, ama wakala ndiye anayetoa warranty. Sasa serikali zetu ni mawakala wa chanjo, ni mawakala wa chanjo, lakini wanashindwa kuwa wadhamini wa hizo chanjo. Sembuse mpaka aliyetengeneza anasema sihusiki madhara yatakayokukuta. Haleluya! Serikali zetu nazo zinasema hatuhusiki madhara yatakayokukuta. Sisi wengine watu ambao tunaishi kwa kutumia akili tuliyoumbwa nayo, akili ya mbinguni, na tunataka watu wengine wote watumie akili ya mbinguni sasa kuishi. Tunasema hakuna sayansi ya aina hiyo. Hiyo siyo maana ya sayansi. Hiyo siyo maana ya sayansi. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na haki papo, bila kujalisha hatari itakayotokea, tutakuwa na haki ya sisi kuitazama hicho wanachokiita sayansi na lile kusudi ovu la kuwadhuru watu, kuwadhuru watu, na kusudi ovu la kuwatenga watu na Mungu milele. Na kwa sababu kazi ya mhubiri ni kuwakutanisha watu na Mungu milele, tutafanya kazi hiyo kwa hatari yoyote, watu wasiwe mikononi mwa shetani milele, watu wasiingie kwenye mateso ya milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ifahamike na mamlaka zijue ukweli tunaojua juu ya hatari ya watu kuishi, tutajaribu kuwaokoa, kwa sababu kazi ya kuokoa mwanadamu mwingine si ya serikali, ni ya kila mtu mwenye utu. Na ndio maana ajali ikitokea, mtu akiminywa na chuma, hatuendi kuita serikali kama unaweza ukainua. Hatuwezi kuita serikali. Ni wewe unafanya kila jitihada ujaribu kumnusuru yule mtu, serikali itakapokuja ije na vipimo vyake. Kwa hiyo kwenye kuokoa hatuhitaji kibali, tunahitaji utu. Kwenye kuokoa maisha ya watu hatuhitaji ruhusa, hatuhitaji ruhusa. Alimada mtu kaminywa na chuma, karibu uhai wake unataka kutoka, sisi cha kufanya ni kuondoa ile chuma iliyominywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusome sasa, tusome Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Kumbuka title inasema kama chanjo ya korona ndiyo 666, utakayechanjwa hauna nafasi nyingine ya kuja kutubu. Ulichanjwa kwa sababu umeokoka, ulichanjwa hujaokoka, hakuna nafasi nyingine ya kuja kutubu. Biblia imeongea moja kwa moja, lakini pia nitakwambia sababu zingine Kwa nini hakuna nafasi ya kuja kutubu? Ila Biblia imeongea moja kwa moja, moja kwa moja. Hapa nakwenda kusomea, imeongea moja kwa moja. Ufunuo 14
Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 9.
mstari wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa
Malaika watatu akawafuata akasemaje? Mtu awaye yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa.
Hebu simama hapa ufahamu, hapa imeishia na katika mkono wake, haijataja wa kuume au gani, katika mkono wake. Lakini tutakwenda kusoma kule nyuma ambako maandiko yanasema hapa ndo penye hekima na penye akili, kwamba ilipotaja mnyama Biblia isinge, hawa wanaomleta mnyama wasingemleta jina la mnyama, lazima walete kwa majina mengine tofauti kabisa. Iliposema mkono wa kuume, hawa wanaweza wakajua tukichoma kweli wa kuume. Wao wanachotaka tu ni chapa, ni alama ya kwamba wewe ni namba ngapi, kwa sababu chanjo yenyewe ina namba. Chanjo ina namba, ni kila anayechanjwa hupata namba yake, hupata utambulisho wake kwamba huyu ni namba ngapi. Kuzimu, kwa sababu kwa Mungu hatuhesabu namba kwa njia hiyo. Upande wa Mungu tunahesabu namba kwa kuacha dhambi na kuacha maovu. Haleluya! Hata kama ni kupona, tunapona kwa kuacha dhambi. Kwa Mungu tunapona kwa kuacha dhambi. Kwa hiyo rudia tena kusoma, rudia tena mstari
Mstari wa 9.
wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote
Na mwingine malaika watatu akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote
akimsujudu huyo mnyama
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku,
yeye naye naam iliyotengenezwa, atateswa kwa moto na kiberiti, naam naam, moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala wana raha mchana na usiku.
hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Hawa wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Malizia mstari wa 12.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu. Hapo ndipo watakapoonekana ambao imani yao ni Kristo pekee, kwa sababu hiki kitu kitakuja ni kama nacho kinaweza kikasaidia watu kuliko Mungu. Hiki nacho kitakuja kama chenyewe ndo Mungu, chenyewe ndo Yesu, chenyewe ndo Mkombozi, ndivyo Biblia ilivyosema, na chenyewe ndo kinavyokuja, kinakuja kana kwamba majina yoyote ya Mungu awaye yeyote hayawezi kuokoa. Ibada yoyote ya Mungu yoyote haiwezi kuokoa.
Isipokuwa mimi ninaitwa chanjo. Mimi ninaitwa chanjo peke yangu ndiye naweza kuokoa. Haleluya. Na sababu ya Mungu kutokumsamehe yeyote atakayechanjwa kama chanjo ndiyo 666. Moja sababu ni kwamba huyu mtu ameonyesha dhahiri, amekiri wazi Mungu hawezi. Ndiyo maana ya hii lugha, chukizo la uharibifu litasimama patakatifu. Yaani ni huyu mtu amesha tamka mara nyingi, ameshafanya kwa namna nyingi kuonyesha Mungu hawezi. Sasa kaja kujumulisha kwamba ngoja basi niweke na alama ya wazi ili mujue mimi ndiye yule niliyekuwa nasema Mungu hawezi kuponya magonjwa, Mungu hawezi kuokoa wanadamu. Ule ni muhuri wa wote ambao wanaamini Mungu hayuko, hata kama wanamtaja. Ndio muhuri wa mwisho, ndio muhuri wa mwisho wa watu ambao hata kama vinywa vyao vinataja Mungu yuko, Mungu anaponya, kinachokuja kuleta picha ya anaaminije ni chanjo.
Yes.
Hiyo ndio inaenda kuonyesha huyu haamini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyu haamini kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Huyu haamini kwamba ukitembea katika njia za Mungu hakuna tauni itakayokukaribia, hakuna ugonjwa utakaokukaribia. Kwa maana nyingine, hata kama alikuwa anaangusha mapepo, lakini haamini Mungu yuko. Hayo mapepo alikuwa akiangusha kwa kujipatia faida, kwa sababu watu wanaamini Mungu ndo anayefanya. Haamini Mungu. Kwa hiyo huo ndo muhuri wa mwisho kuonyesha ulikuwa huamini Mungu yuko. Na baada ya chapa hiyo, Mungu hana sikujua. Hana sikujua, hana sikujua. Nataka nikwambie, hapa ndipo tunaingia watu kulia. Na kwa bahati mbaya watakaochanjwa kweli watakuwa wakali sana, wakitaka na wewe uchanjwe. Watakuwa wakali sana, kwa sababu watakachojua ni kwamba wao tangu siku wanachanjwa mpaka wanakufa wataishi wakiwa hawana raha milele na milele. Haleluya. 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 Kwa hiyo ili apate raha ni lazima atafute kila jinsi, na ambao hawajachanjwa wachanjwe. Na kisingizio kitakuwa ni utaniambukiza. Sasa nitakuambukiza, ulikuwa unachanjwa kwa ajili ya nini? Ulikuwa unachanjwa kwa ajili ya nini? Kwa sababu mnachanjana ili mjikinge. Haleluya. Alafu sasa maneno yanayozagaa, nchi zilizochanjwa maambukizi yamepungua, vifo vimepungua. Vilikuweko lini? Vilikuweko lini? Na vimeenda wapi? Vimeenda wapi? Kwa sababu vimeacha kabla ya chanjo, hata watu wa 1% hawajachanjwa. Kule kule ambako tulikuwa nasikia vifo sana, vikawa vimeacha. Vilienda wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawashauri, nataka niambie, nimeingia rasmi kwenye jaribio la kutaka sasa nchi iwe mikononi mwa Mungu. Kama tutashindwa, yani sasa ndo nimesha, yani nimeingia kwenye mimi nitakuwa tofauti kidogo na Gwajima. Mimi sipitii chama cha siasa, mimi nitapita kimiujiza. Kama sio mimi basi mtu wa Mungu kuitawala hii nchi ataitawala kwa mimi kumsukuma. Kama mimi nitahusika, mimi nitahusika kumsukuma apenye kimiujiza, apenye kimiujiza. Bwana sasa, ndio maana hata mikutano kadha wa kadha ambayo nitafanya huku mbele ina jicho pana kidogo. Ndio maana nikwambia wale watu wa kuwafanya wawe sehemu ya kanisa na waumini, nao ni kama tutakuwa tunashughulika nao, kwa sababu hao ndio watu ambao watakuwa wanapiga kelele za kwamba Yesu ni Mungu, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Watakuwa wanapiga kelele hata kama si wao moja kwa moja watakaokuwa wanamfanya aonekana anaweza.
Yes.
Jina la Bwana sio wasioga. Kwenye makanisa yetu tutakuwa na msimamo wa, yani sio tutaruhusu watu waje kusikiliza mahubiri, lakini vigezo vya kusali vitabaki pale pale. Kwa sababu sisi hatuamini na wala hatutapita tu kwenye njia ya kwamba lazima tuungwe mkono na wengi. Sisi tutapita kwenye njia ya mshindo wa wakoma, wachache wenye mshindo. Sasa leo naishia msimamo, mtazamo wetu kuhusiana na chanjo. Leo naishia hiyo, isubiriwe, isubiriwe Jumapili tutaendelea.